Leo tunaamua kuhamia katika maeneo ya hapa hapa Dodoma mjini. Tutaliongelea soko lililoko hapa mkabara na Machinga Complex. Soko hili linaitwa soko la Maputo. Soko hili hapo awali ilikuwa ni sehemu ya open space ambayo lilitengwa maalumu likawa liko linajitegemea. Anthony Mavunde ameweza kufanya jitihada katika hali na mali kwa ajili ya kuweza kuwatekelezea wajasiriamali hawa, kwani hapo awali walikuwa wanakaa juani na kunyeshewa mvua, lakini mbunge Anthony Mavunde aliamua kuja kuwawekea matenti. Baada ya hapo, mbunge wetu Anthony Mavunde ameamua kuliweka bayana hilo na kuamua kutoa matenti yote ili aweze kupahua soko hili ili wajasiriamali wasiteseke na mvua wala wasiteseke na jua. Tukumbuke wazi, sasa hivi mvua za Dodoma ni mvua zisizotabirika. Anthony Mavunde ambao ni mbunge wa Dodoma mjini aliamua kumtuma mwakilishi na kuleta mainjinia kuja kukagua maeneo haya ili kwa ajili ya kuanza shughuli rasmi kwa kuweza kusimamisha paa. Viongozi wa WAWAUVITA hawakusita kusema yale yaliyoko moyoni, na hawa hapa wanahadisia.
Siku shina la wakereketwa linazinduliwa, maombi yenu yaliwasilishwa mbele yetu, na kama ilivyo kawaida yake, anapoombwa popote dakika yoyote huwa anaacha hapo hapo, si ndivyo ilivyo? Makofi kwake. Shina la wakereketwa waliomba viti, wakaomba mradi wa kufyatua matofali. Viti vilinunuliwa, bado tupo hapa hapa, na mradi wa kwenda kufyatua matofali nalo wakapata uwanja, kila kitu.
Tuliona
Nyinyi mkaomba kufunikiwa nini? Sasa katibu wake amekuja kwa ajili ya kusimamia hilo. Sisi tumeelewana vizuri? Amekuja kwa ajili ya kusimamia hilo na amefuata prosesi zote, ndio maana mmeona tangu mwanzo amekuja na maofisa wa jiji hapa. Kwa maana hiyo, hivi tunavyoongea saa hizi, maofisa wa jiji wanakwenda kumwandalia mchoro rasmi wa kuja kuanza, ingawa yeye anahitaji kazi ianze kesho.
Nani kama Mavunde? Hakuna. Mavunde. Mitano tena. Mama Samia. Mitano tena.
Asanteni sana. Angalizo. Si eneo linalogawiwa nafasi mpya. Sijui tunaelewana vizuri? Si eneo linalogawiwa nafasi mpya. Orodha yenu ipo tangu siku alipokuja mkamuomba, orodha yenu ndio ile ile inayojengewa. Kwa hiyo tusisikie manunguniko, malalamiko, sijui sisi tumekosa, orodha yenu inajulikana na ndio mnaojengewa. Kwa hiyo msiende huko kuanza kuhamasisha linajengwa soko jipya, twendeni tukapata maandamano, tukapata malalamiko, tukapata msongo wa mawazo. Orodha inajulikana, si swala la kualikana wala si swala tena la kwenda kupeana taarifa. Orodha inajulikana. Kinachohitajika kuanzia kesho, mafundi watakuwa site.
Mitano tena Mama Samia. Mitano tena. Mavunde. Mitano tena.
Mnazikumbuka tenti hizi ambazo zinafanya kazi sasa? Alianza kuzilipia mwezi wa ngapi sasa?
Wa 11.
Takriban milioni 15. Sijui tumeelewana vizuri eh? Bado hajajenga soko lingine. Ndio maana jana akamwambia katibu, iwe jua iwe mvua, kaniletee mchoro nianze kujenga.
Asante sana ndugu zangu, nimesimama hapa ndio naitwa Bwana Abedi Kiota, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Mnyampala. Kwanza nimshukuru katibu kwa kutukutanisha tena leo hapa kwa ajili ya kushiriki katika jambo letu la kuweza kuboresha soko letu hili la Machinga Complex. Lakini mimi nisitize kikubwa kama alivyosema katibu kwamba soko leo hii itakuwa ndio mwisho wa watu kuondoka hapa kwa ajili ya kesho kufanyiwa ukarabati wa soko.
Kikubwa nisisitize kama alivyosema katibu, watu wasiende huko kwenda kunadi kwamba oh, soko linajengwa, mlete watu kutoka huko, tutashindwa kufanya kazi hapa. Tuondoke na letu kama sisi tulioko hapa, tukaende tukafanye shughuli ili tuje tufanye, tuendelee kufanya shughuli kama kawaida. Asanteni.
Baada ya hapo pia wamama hawakutaka kukaa mbali, ambao ni wajasiriamali. Kila mmoja aliongea kwa wakati wake na kila mmoja akitoa yale yaliyoko moyoni kwa kitendo hichi cha kuondolewa matenti na kuwekewa paa. Hawapa tuwasikilize.
Shukuru kwa jinsi tunavyobadilishiwa maturubai ambayo tumewekewa na mbunge wetu ambaye ametusaidia kutuwekea maturubai haya tusipigwe na jua, na mwisho yoyote mbunge huyu ameamua tena kutuwezekea soko hili. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia tunamshukuru Mama Samia kuungana na sisi wanawake wenzake kutufanyia soko letu liwe zuri. Sisi mama wajasiriamali tusihangaike, ila tufanye biashara yetu katika hali nzuri.
Kwa majina naitwa Fatuma Kura, natokea Bairodi. Sisi ni wadau kwenye hili soko linalotaka kujengwa na Mheshimiwa Mavunde. Kiukweli wakina mama tumeshukuru na tumefurahi kwa sababu mbunge ametugusa na ametuona. Siku zote tunalishukuru hilo na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu, si yeye tu. Tunazidi kumwombea pia mama yetu Mama Samia. Mwenyezi Mungu amweke sana kwa sababu kaamua kutuinua kiuchumi wa kina mama wenzake na kututua ndoo vichwani. Tunamshukuru na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apite salama na atapita kwa kudra za Allah. Tunashukuru sana.
Kwa kweli ametuletea kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu Anthony Peter Mavunde anajali sana watu, anajali mahitaji ya watu. Sisi WAWAUVITA tulikuja hapa soko la Maputo katika harakati ya kuja kuangalia kwamba watu hao wana uhitaji wa kupata biashara, tukaweka matenti yetu. Lakini Mungu akasaidia, Mheshimiwa Anthony Mavunde tulivyomwalika kuja hapa, akaja kuona hali halisi na ameridhia kutengeneza soko hili. Kwa kweli wamama wa hapa sokoni wamefurahi sana, sio wamama tu peke yao, kwa sababu hapa kuna wanawake na wanaume ambao wanafanya biashara hapa. Mambo ni mazuri. Sasa hapo tunasemaje? Tunasema kwanza Mama Samia mitano tena, lakini Mheshimiwa Anthony Mavunde mitano tena.
Nashukuru kwa msaada huu uliotokea. Tumshukuru Mama Samia na viongozi wetu, bado tunaendelea kumpa mitano tena.
Tunashukuru sana jinsi mbunge wetu alivyoguswa na sisi wamama tunaojishughulisha na biashara ndogo ndogo. Ameamua kututengenezea ili tukae sehemu nzuri, tufanye biashara yetu vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu na tunampenda, na kura zote wanawake tutampa yeye.
Mama Samia mitano tena. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunaombea dua mpite kwa kishindo. Tunashukuru sana, tuna furaha sana Maputo. Tulikuwa tunaungua na jua, tunanyeshewa na mvua, lakini ndugu Mheshimiwa Mavunde, tunashukuru sana kwa kweli. Mwenyezi Mungu akubariki, kila laheri ifikie kwako. Mimi sina mengi ya kusema, nina furaha kulikupita na WAWAUVITA pia tunawashukuru, bila wao tusingekujua wewe Mavunde.
Ama kweli shukrani zote ziende kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pongezi zetu ziende kwa Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini. Usisahau kulike, kushare, kukomenti ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Tunapatikana channel ya YouTube Asheri Media. Bonyeza alama ya kengele, subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Instagram Asheri Media _. Kwa majina yangu naitwa Idi Waziri Jemedari, niliyokuwa nikikuletea habari hii fupi. Kwa sasa naomba niishie hapo.